Habari msikilizaji, mambo bado ni mazito kweli kweli kwa Veronica ndani ya mkasa huu wa AISEE. Hii ya leo ni sehemu ya 8. Tuendelee kusikiliza huku tunajifunza. Karibu. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi wakati gari yangu ikikwangua kidogo pikipiki moja kati ya zile mbili zilizokuwa zimepaki kijiweni. Laiti kama kijiwe kingekuwa na watu wengi, ile ajali pengine ingeondoka na uhai wa mtu, huku ikiniweka mimi matatani zaidi. Hapa anti bila 50 sielewi kitu. Ananitizama, anatizama madhara niliyoyaleta kwa kukwanguliwa kule. Anatamka huku anitizame machoni. Sio muuni, ni kijana anayesaka riziki yake. Haiba yake inajieleza kuanzia namna alivyovaa hadi alivyonyoa kichwani. Hakuwa aina ya wale vijana ambao vinywa vyao vimejenga urafiki na matusi, kiasi kwamba angeshanitukana matusi lukuki kabla hatujafikia makubaliano. Nisamehe sana kaka yangu, ninaomba nikurushie katika simu hiyo pesa. Naomba unisamehe mno. Sikuwa muuni mimi pia, bali mwanamke aliyevurugwa kiasi cha kutoka katika njia kuu na kuvamia katika kituo cha pikipiki. Basi nilichomweleza nilimaanisha, na lile jambo likamalizika pasi na kumuita askari wa usalama barabarani, maana angeanza kutuomba kadi za vyombo vyetu na kuzishikilia. Ningekuwa mimi huyu malaya angenipa milioni. Nikamsikia mwendesha pikipiki mwingine akimjaza aliyeathirika. Bila shaka huyu ni mmoja kati ya wale vijana wahuni niliojaribu kukueleza haiba zao. Nichukue milioni alafu nikapate ajali nivunjike mguu. Achaga kuleta usela katika kila jambo jamaa yangu. Kama nilivyoeleza, alikuwa kijana anayesaka riziki yake halali, hakuungana mkono na yule muhuni. Mama, unanipeleka shuleni kwa kina Ashura? Justina alibaki garini wakati nakabiliana na janga lile la wale vijana. Sasa nimerejea, ananipokea kwa swali. Na ni sekunde chache tu tangu nimeanza safari tena. Nitakuchapa Jay, naomba usipige kelele. Nikamfokea akanuna. Ilikuwa ni heri anune na kubaki kimya kuliko kuendelea kuivuruga akili yangu na hekaya zake za shuleni kwa kina Ashura. Haya magoti ulikuwaje? Nikamuuliza bila kugeuka. Nilikuwa nacheza na Victor, wakanisukuma nikaanguka. Anajibu kirahisi rahisi tu. Ilikuwa saa ngapi? Naendesha gari kwa makini na sifanyi jaribio la kugeuka nyuma tena. Saa 4 ile, saa 13. Ah, saa 10. Mama, ilikuwa ni saa ngapi? Swali lile likageuzwa kwangu. Alikuwa ni mtoto, lakini kwa hali niliyokuwa nayo alinitia hasira. Na kulaumiwa sio mimi, bali ni taa za barabarani zilizotuzuia tusiendelee na safari ili kuwapisha wanafunzi wavuke barabara. Nikasimamisha gari na hapo hapo nikanyoosha mkono wangu nyuma kidogo, nikakiwahi kichwa cha Justina na kukituliza kwa kwenzi moja maridadi. Ko, bichwa likaitikia. Lia ujuavyo, ili mradi sauti haitoki nje, hakuna wa kukusaidia. Hivi ulitokaje ndani ya gari nilivyokuacha? Nakuuliza Justina, ulitokaje ndani ya gari bila mimi kukufungulia mlango? Umeanza lini tabia ya kujichukulia maamuzi mkononi? Umekuwa mkubwa sasa eh? Nakuuliza je, umekuwa mkubwa unataka kunipanda kichwani eh? Na ulienda wapi? Nakuuliza ulienda wapi? Unataka mimi niuawe na baba yako eh? Ili unile nyama, si ndio? Taa zikaruhusu, ukawa mwisho wangu wa kufoka. Mara simu yangu ya mkononi ikaita. Ndio nakumbuka niliacha garini na nina muda mrefu sana tangu niiguse mara ya mwisho. Acha kunivutia hizo kamasi, nataka kuongea na simu. Ole wako sasa nisikie unavuta hizo kamasi Justina. Ndio utanijua vizuri mimi ni nani. Nikampiga mkwara kabla sijapokea ile simu. Za asubuhi mke wangu wa kipenzi. Alikuwa ni Baba J. Njema rafiki yangu wa dhati, nikamjibu. Nimekuta basi amenipigia mara tatu.
Vipi, na wewe amekupigia? Akaniuliza katika namna ya umbea wa mke na mume. Sote tunamjua basi na tunafahamu ni kipi anahitaji mara kwa mara akipiga simu. Huwa tunamjadili kabla ya kuchagua kuzungumza naye. Lakini ya sasa ilikuwa tofauti sana. Baada ya kutaja jina lile, moyo wangu ukapiga kwa nguvu sana. Stori ya sasa ilikuwa tofauti kabisa na zile nyingine. Abasi ni mmiliki wa shule anayesoma Justina. Pengine amepiga simu kuuliza mbona ada haijalipwa, au ameuliza kwa nini Justina hajafika shuleni, ama huenda mhasibu amepenyeza habari zangu kuwa nilitaka kurejesha pesa ambayo niliilipia tayari. Mama, mama huyo ni baba eh? Kutoka atokapo Justina naye akapandisha sauti yake. Hakuna kilio tena, kesha nyamaza. Ni mimi mwanangu, ni mimi, mpe simu mwanangu nimsalimie. Napewa maelekezo ambayo sikuwa tayari kuyatii. Sikuwa tayari Justina aanze kumsimulia baba yake mambo ambayo yatazua walakini kwa baba yake. Nilikuwa sijajipanga kabisa. Utaongea naye baadaye, rafiki yangu wa dhati. Nimekamisi tu jamani, nikasalimie tu. Kuendelea kuweka ngumu ikawa sio njia sahihi ya kujiweka katika utulivu dhidi ya tatizo hili. Nikamsogezea simu sikioni Justina na kumwambia msalimie baba yake. Baba, nipeleke shuleni kwa kina Ashura. Badala ya salamu akaanza na ile sentensi ambayo ilishaanza kuwa kero katika masikio yangu. Stupid. Badala ya kusalimia unaanza nini hicho? Nilikwambia nini kuhusu kumsalimia kwanza baba? Eh? Nilikwambia nini? Mkono ukapaa ukamfikia tena kichwani. Kwenzi likatua, kilio kikaanza. Nikamwaga mume wangu. My dear, upo sawa kweli? Akaniuliza. Nipo sawa. Kwa hiyo kumwadhibu mtoto ni kosa? Umesikia salamu yake? Umeisikia lakini? Hapo nikawa mkali. Hapana, lakini ni mtoto mama. Ndiyo, na mimi ni mama. Nikamwahi. Tukavimbiana katika namna ile, hakuna anayekubali unyonge. Trafiki mbele yangu, nakata simu. Nikapenyeza sentensi ile. Vipi, unampeleka mtoto shule, si ndio? Akaniswalika. Sasa nitakuwa naenda wapi muda huu rafiki yangu? Nashangaa hao trafiki wametoka wapi njia ya kwenda shuleni kwa kina Justina? Au umepita njia gani mpya mama? Nyundo nzito kutoka kwa mwanajeshi ikatoka katika utosi wangu. Ni kweli iliyobayana kuwa njia ya kwenda shuleni kwa kina Justina kwa kutokea nyumbani kwetu hakuna uwezekano wa kukutana na trafiki. Nikawa nimeyakoroga tena. Nikakata simu kana kwamba sijasikia swali lile. Ndio ulivyo binadamu. Tatizo moja litokeapo mbele yetu, basi akili na mwili huamini lile ndio tatizo kubwa zaidi kuwahi kutokea. Na yumkini tatizo hilo likapata ufumbuzi, amani iliyopotea hurejea. Niliamini fika mimba niliyokuwa nayo ndio tatizo kubwa kwangu. Nikaitoa nikiamini nitabaki na amani. Nilitoka salama salmini katika zoezi la kutoa mimba. Daktari akanipigia simu na kutaka pesa nyingi kwa kigezo cha kutambua kuwa mimi ni mke wa mwanajeshi wanaifahamiana. Hili likawa tatizo ambalo niliamini fika ni tatizo kubwa kupindukia, tatizo ambalo lilipotatuliwa sikuwa na chochote cha kutishika duniani. Haya, likazaliwa tatizo la Justina shuleni, Justina kupotea, na sasa Justina ni naye. Lakini lipo tatizo jingine. Nina mashaka makubwa, kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wangu amefanyiwa. Ushahidi ni huu: ndani ya masaa yasiyozidi 48 nimekutana na matatizo ambayo kila utatuzi wake unazaa tatizo jingine zito zaidi linalotishia usalama wa ndoa yangu na usalama wa maisha yangu kiujumla. Hili la sasa nikajiapiza kuwa ni aidha nilitatua katika namna ya kuweka ukweli bayana mbele ya mume wangu, ama utatuzi wake uwe wa haraka na asilani usizue tatizo jingine. Mwili wangu ulikuwa umechoka sana. Akili imetumika kwa kiasi kikubwa sana ndani ya masaa machache kuliko ilivyotumika katika maisha yangu yote niliyoishi. Wanasema ukweli Humweka mtu huru, si ndio? Je, Veronica akiamua kusema ukweli mtupu atapona ama ndo ataharibu kila kitu? Toa maoni yako kwa kuwasiliana na mtunzi kupitia simu nambari 0655727325 na mimi msimulizi wako MK Maria Kahise. Nambari yangu ni 0742596015. Tukutane katika sehemu ijayo ya mkasa huu wa AISEE. Asante.